Ni Friday, Ijumaa hii hapa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe nyumbani, nikuletee vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii hapa leo ya Friday, ikiwa mwezi ndo mpya kabisa huu hapa mpenzi mtazamaji tumeuanza. Basi karibu mimi nikunyambulie magazeti yetu haya hapa, huwezi kujua nini ambacho kimetokea siku hii hapa ya leo nchini kwetu Tanzania. Basi mimi nianze na gazeti ili hapa la Mwananchi. Wananchi bwana wenyewe wanakuambia wamekubali. Kina nani hao? Basi subiri hapo kwanza nikwambie habari hizi hapa za Kinana. Wanakuambia ataka sheria rafiki kwa wanyonge. Huyu ni mwenyekiti wa CCM Bwana Kinana anakuambia anataka sheria rafiki kwa wanyonge. Pia anakuambia Msigwa akemea ubinafsi ndani ya chama. Tunakwambia hapa wamekubali kwamba ni kilio cha tozo za miamala ya benki. Dr. Mwigulu ahidi kuzipitia upya, awapoza wananchi. Anakuambia wengine waeleza manufaa ya tozo za miamala ya simu, kodi kwa wapangaji nazo anakuambia kutolewa ufafanuzi. Pia panakuambia teknolojia ya 5G yatua rasmi nchini. Panakuambia Chebukati IEBC anakuambia katikati ya hoja za kina Ruto pamoja na Odinga. LHRC anakuambia kiundwe chombo kudhibiti jeshi la polisi. Ummy ataja mikakati kuinusuru NHIF. Gazeti hili la Mwananchi wenyewe wanakuambia hivyo, wamekubali hii teknolojia 4G bwana ya 5G ambayo imetua nchini hapa. 4G tu hapa wanakuambia dakika kadhaa tumetumia asilimia 75. Je, 5G? Basi twende na gazeti la Uhuru, wanakuambia ujenzi bandari ya Karema, anakuambia wakamilika yaanza kazi rasmi. Anakuambia hapa serikali yaanika ukweli kuhusu tozo za miamala baada ya siku za hivi karibuni. Anakuambia kuibuka kwa hoja mbalimbali kuhusiana na tozo za simu na benki. Anakuambia serikali imeibuka na kutolea ufafanuzi hoja hizo huku ikisema imepokea maoni ya wananchi. Wanakuambia Kinana aonya udini ukabila, anakuambia uchaguzi ndani ya chama, marufuku uuzaji wa viwanja vya 20 kwa 20. Bundi anakuambia kugeuzwa walinzi wa mazao ya shambani, anakuambia hatua kuchukuliwa kuilinda NHIF. Hili ni gazeti la Uhuru. Moja kwa moja tukamate gazeti la Majira, wanasema serikali yapiga marufuku wauzaji viwanja vya 20 kwa 20. Serikali yafafanua zaidi faida, anakuambia kuhusu tozo. Mawaziri wataja mafanikio yaliyotokana na tozo kwa mwaka mmoja, yaahidi kufanyia kazi maoni ya wananchi, yafafanua dhamira ya Samia. Nape sheria ya kulinda taifa binafsi anakuambia kutungwa. Ummy anika chanzo cha NHIF kuelemewa. Hili ni gazeti la Majira linakuambia hivyo. Habari Leo wao wanakuambia kwamba teknolojia ya kuongeza kasi Tanzania ya Kiduiti, anakuambia nyumba karibia 1000 kujengwa Dar kuboresha makazi. Serikali yafanyia kazi kilio cha tozo, ya kubali hoja za wananchi. Mawaziri anakuambia wataja manufaa yake. Ummy NHIF anakuambia haitatetereka, anakuambia wadanganyifu kikangoni. Wizara yazuia uuzaji wa ardhi kiholela, anakuambia kilio cha abiria stendi ya Magufuli chapata jibu. Anakuambia Kizinga kuzikwa leo, Dr. Tulia amlilia. Gazeti la Habari Leo wanatuambia hivyo.
Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba RC Makala atoa msimamo stendi binafsi za mabasi, kilio wananchi tozo cha sikika, wataalamu anakuambia kukuna vichwa upya. Hapa anakuambia jela miaka 70 kumnajisi mtoto, wangempiga mia kabisa. BOT TPA wizara elimu anakuambia za sabanwa hoja za CAG. Kesi anakuambia pingamizi uraisi Kenya ya pamba moto. Vigogo wa halmashauri anakuambia watimuliwa bungeni. Viwanja vidogo marufuku kupewa hati. Waziri afunguka magumu ya NHIF. Yanga anakuambia kishinda anakuambia atatubeba hapo kafu. Gazeti la Nipashe hilo wanatupasha hivi mpenzi mtazamaji. Tunakamata wa Machinga, wao wanakuambia Samia amtembelea Rais Mwinyi kumpa salamu za pole baada ya msiba wa kaka yake. Rukwa anakuambia kuwapitia watoto karibia 276,320 chanjo ya polio ya awamu ya tatu. Serikali yatoa ufafanuzi juu ya tozo. Dr. Nchemba Mwigulu yo amesema serikali inafanya mradi mikubwa ya kimkakati kwa wakati mmoja. Waziri Bashungwa asema tozo anakwambia zimekuwa mwarobaini ujenzi wa vituo vya afya na miundombinu ya nchi. Simbachawene akili serikali imepokea malalamiko ya wananchi kwenye tozo na inafanya kazi. Mbarawa awashukia TANROADS kufanya tafiti kupunguza ajali pale barabarani. Waziri Jafo asema Tanzania inakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kinana anasema kwamba chama kinawawinda wabaguzi. Amesema CCM inaambia haitawafumbia macho kabisa wanachama wanaotaka nafasi za uongozi kwa kutumia udini na ukabila na ukada. Anakwambia atoa rai kwa viongozi wa chama, anakwambia kuwa kwa yoyote atakayebainika aondolewe kwenye orodha ya wanaowania nafasi. Umeona wa Machinga hilo anakuambia jamvi la habari tena, utata stendi ya Magufuli anakuambia umepatiwa ufumbuzi, wanachama watamua hatima ya NHIF. Huyu ni Ummy Mwalimu anakuambia udanganyifu unayoumbisha, anakuambia uhai wa mfuko, lakini watumishi wa umma watalinda. Anakuambia aeleza, anaambia watoa huduma wasio waaminifu wadhibitiwe. Msomera Kuchele. Jamvi la habari linatuambia hivyo. Raia Mwema wanakuambia mjane wa Mrema anakuambia aibua utata mpya, atangaza kupokea watoto watatu wa nje wa marehemu mumewe, adai marehemu alimsihi awapokee kisha amwombe radhi. Anakuambia NHIF, anakuambia hali ni tete, serikali tunajua uchungu wa tozo. Kinana aonya udini pamoja na ukabila pale ndani ya CCM. Basi tunamalizia na gazeti la Majira hili katika ukurasa wake wa nyuma, anakuambia Taifa Stars yaahidi kupindua meza Uganda. Anakuambia Haaland avunja rekodi ya Aguero, Simba azidi kuimarika kimataifa. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday, Ijumaa njema kabisa. Magazeti mengi leo wanakuambia serikali yatoa ufafanuzi kuhusu tozo. Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali inafanya miradi mikubwa ya kimkakati kwa wakati mmoja. Mwigulu sawa, lakini sasa miradi mikubwa kwa wakati mmoja sio kuwaumiza wananchi sasa kwa tozo hizo za mfululizo kiasi hicho. Kuna maeneo mengi ya kupiga hela na serikali ikaendelea kufanya kazi vizuri tu. Kwa maono yangu, kwa mfano kama pale bandari kuu ya Tanzania pale bandari Salama Magogoni pale kulikuwa kuna mkakati mzuri tu wa kufanya meli zikawa zinapakua mizigo kwa wakati. Mizigo ikawa inaondoka kwa wakati, mizigo ikawa inapita katika maboda hasa Tunduma pale kwa wakati. Basi mimi na imani wa Kongo, watu wa Zambia, Watu wa Malawi wasingekuwa wanakimbilia katika bandari zingine hasa ya Mombasa kwenda kuchukua mizigo kule. Wangekuwa wanakuja Tanzania na mapato yangezidi kuwa mengi zaidi. Mwigulu, hebu angalia pale bandarini pale, ndio kwenye hela pale, kuliko kukimbilia kumkata Mtanzania takriban shilingi karibia 6,000 katika benki.